Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Usiku wa kuamkia leo kwa saa za Afrika Mashariki na mchana kwa saa za Marekani, basi tuliweza kushuhudia katika nchi ya Marekani kulikuwa na ugawaji za tuzo za BET 2021. Moja kati ya kitu ambacho tuliweza kushuhudia katika wiki kadhaa za nyuma, tuliweza kumshuhudia msanii nguli barani Afrika na msanii namba moja Afrika Mashariki, bila kusahau namba moja Tanzania, Diamond Platnumz aliweza kuzua gumzo kubwa baada ya kuchaguliwa kuwania tuzo za BET. Katika tuzo hizo Mondi aliweza kuwania kipengele cha Best International Act, na ifahamike aliweza kufunga safari kutoka nchini Tanzania na kwenda Marekani. Na siku ya jana tuliweza kushuhudia ugawaji wa tuzo hizo uliweza kufanyika, ambapo katika kipengele cha Best International Act ameweza kuchukua msanii mwingine kutokea katika nchi ya Nigeria. Hapa tukienda kumwongelea Burna Boy. Fahamike kipengele hicho basi kiliweza kuweka Waafrika watatu tu, tukimwongelea Burna Boy kutokea Nigeria, Diamond Platnumz kutokea Tanzania na Wizkid kutokea Nigeria. Kwa hiyo kwa ukanda wa Afrika Mashariki tulikuwa tunawakilishwa na Diamond Platnumz, lakini bahati siku ya jana haikuwa kwake na bahati iliweza kuwa kwa Burna Boy kutokea nchini Nigeria. Sasa baada ya tuzo hizo tumeshuhudia Diamond Platnumz kwa upande wake ameweza kuzungumza kwa kile ambacho amekiona baada ya ugawaji wa tuzo hizo, kisha serikali kupitia kwa Gerson Msigwa naye ameweza kufunguka kuhusiana na ishu ya Diamond Platnumz kukosa tuzo za BET, na vile vile tumeweza kushuhudia wadau kadhaa wameweza kucomment kuhusiana na Diamond kukosa tuzo hizo. Ngoja turudi kwa kile ambacho amekisema Diamond Platnumz, kisha tutakujuza msemaji wa serikali amesema nini. Kwa upande wa Diamond Platnumz ameweza kutoa shukrani kwa Watanzania wote kwa kumsapoti. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi: kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthaminiana vya kwetu. Nawashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlioonyesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa, msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa. Tumpe nguvu kama mlionipa mimi. Sisi ni Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond ameweza kushukuru kwa Watanzania kumuonyesha jitihada za kumsapoti, na kwa upande mwingine ameweza kukiri na kusema kwamba iwapo mwingine atachaguliwa kuwakilisha taifa basi ataweza kumsapoti. Kingine tunakujuza tu kwamba tuzo za BET ni moja ya tuzo kubwa sana ulimwenguni, na kwa upande mwingine tunazishuhudia tuzo hizi zinafanyika nchini Marekani, na ndio kama tulivyokuambia, iwapo mtu atachaguliwa ama msanii kutoka nje ya Marekani basi atawekwa katika kipengele cha Best International Act. Kwa upande mwingine basi Diamond Platnumz kitendo tu cha kuchaguliwa ulimwenguni, ulimwenguni kuna wasanii wengi, basi ameweza kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Pongezi nyingi ziende kwake. Lakini kupitia kwa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameweza kusema hivi: hatukupata tuzo lakini tumeongeza heshima. Akamtagi Diamond Platnumz. Wa Tanzania tunajua wewe ni mshindi, mpambanaji, mzalendo wa kweli na mwanamuziki bora sana Afrika na duniani. Tutaipata wakati mwingine. Thanks BET Award for nomination. Aluta continua. Ni maneno mazito kutoka kwa Gerson Msigwa. Lakini ukiachana issue basi tumemwona kaka wa Diamond Platnumz hapa tukienda kumwongelea Romy Jons, kwa upande wake ameweza kuongelea kiishu moja kwamba tuzo hizi alistahili kupata Diamond na sio Burna Boy. Kwa upande wa Romy Jons anasema hivi: let's get back to work mdogo wangu, commercial break imepita, akimaanisha kwamba turudi katika kazi mdogo wangu. Na kwa mwisho akaendelea kusema hivi: tambua Watanzania pamoja na taifa kwa ujumla wana mapenzi na wewe makubwa sana sana, basi endelea kulibeba taifa letu mgongoni kwako. Natumaini vazi letu la Kimasai wamelifahamu sasa na kutaka kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Mwisho, sababu ya Wizkid kutoshobokea Gatuzo, anajua kabisa atakayeshinda wakati wa kushindanishwa ndio huwa anapewa ukubwa kwa kipindi hicho. Sasa wewe jiulize, Burna Boy na Wizkid nani mkubwa? Essential wameimba Celebrate wangapi ulimwenguni? Essential ni nyimbo kutoka kwa Wizkid.
Vile vile akamalizia kusema hivi, Wizkid, Diamond, Burna, nani anaongoza kwa numbers Afrika? Tuzo huleta faraja katika kazi husika na sio ndiyo kipimo cha ukubwa. Kamata by Diamond Platnumz out now. Kwa upande mwingine ni maneno mazito kutoka kwa kaka wa Diamond, Romy Jons. Hebu naye mdau, kama umeweza kufuatilia, dondosha maoni yako kati ya Diamond Platnumz, Wizkid na Burna Boy, nani alistahili kupewa tuzo ya Best International Act katika ugawaji wa tuzo za BET? Je, Burna Boy kapendelewa? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.